Shalom, God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana. Leo ningetamani kuzungumza kitu kimoja ambacho kimekuwa kikisumbua watu wengi waliookoka, na kuna wakati hiki kitu akinafanya baadhi ya watu kuona kwamba ni vigumu sana kuona ama kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kuna hivi vitu mnaita shuhuda za mbingu na kuzimu. Kuna mtu anakuja anasema nimechukuliwa, nimepelekwa mbinguni. Wengine anasema nimechukuliwa, nimepelekwa kuzimu. Sasa leo nataka niweke wazi vitu kadha wa kadha. Ni kweli Mungu anaweza kumchukua mtu akampeleka mbinguni, akampeleka kuzimu, akamwonyesha yaliyoko huko na akampa maonyo pamoja na maagizo ya kuja kuliambia kanisa lake. Yaani nikwambie kwamba ni miongoni mwa shuhuda ambazo zimekuwa zikikamata sana usikivu wa watu, zimekuwa zikichukua namba kubwa sana ya watu kujiaminisha. Lakini nikwambie kwamba sio wote wanaonena wanamaanisha kile wanachokinena. Sio wote wanaosema wamepelekwa huko wamepelekwa kweli. Wako wengine ambao ni wapigaji tu fulani hivi wa pesa ambao wameona njia pekee tunaweza kutumia ni hii, kupeleka shuhuda. Sasa leo nitakutajia pande mbili za uongo wa shuhuda za mbingu na kuzimu. Nimekuambia mwanzoni, Mungu anaweza kumpeleka mtu mbinguni na kuzimu akampa maonyo, na kweli hao watu wapo ambao walichukuliwa na Mungu mwenyewe wakapelekwa huko, lakini wimbi kubwa la wanaoibuka na wanaoendelea kuibuka, wengi wao ni maajenti wa kuzimu ambao lengo lao sio kuponya kanisa, lengo lao ni kupiga pesa. Wakati mwingine hata hizi shuhuda za watu, si nilikuwa mchawi maarufu daraja la ngapi, kimeenda, wengi ni waongo, wako hapo kupiga pesa. Kuna mmoja tuwe kumlipua wakati fulani, alikuwa anawaambia watu watume sadaka nyingi kutokana na matatizo yao. Anasema nilikuwa mchawi maarufu, kimeenda kimerudi. Watu wakimpigia simu kutaka maombi, anakalkuleti mahitaji yao, anawaambia watume sadaka na kiwango kabisa, tuma 250,000, tuma 300,000. Huo ni usanii na utapeli. Wewe kuzungumza wakati fulani, ninapopiga kitu tayari nina taarifa za kutosha kuhusiana na hicho kitu, na mbingu zimethibitisha kwamba nikilipue ili watu wasiendelee kupotezwa. Sasa shuhuda hizi zimekuwa zikikusanya mamia ya watu, maelfu ya watu, mamilioni ya watu. Mtu tu akiibuka anatiatia huzuni, analia, nimepelekwa kuzimu nikakuta hiki, nimepelekwa mbinguni nikakuta hiki, anatiatia huzuni. Tayari watu wa makanisa wanakusanyika, wanafungwa, wanakamatwa, wanaenda hapo, wanaamini ni Mungu amesema na huyo mtu, na wengi wanakimbia, niombee. Wengi wanatoa masadaka wanajikuta wanafungwa na zile madhabahu, wanakuwa chini ya utumwa. Nimeshafanyia watu maombi ya kuwakomboa waliofungwa nao watumishi wanaosema walipelekwa mbingu na kuzimu, ambao ni matapeli. Mtu baada ya kwenda kuombewa huko amefungwa, haoti ndoto tena, haoni maono tena, alikuwa na uchumi umefilisika na kusambaratika wote, mara tu baada ya kujikonekti na huyo mtu. Sasa usichokifahamu ni hiki, Lucifer ana mbingu. Nazungumza vitu vya juu sana. Mkawaulize wale waliosomea falaki ambao wameokoka, waulizeni, baada ya Lucifer kukamilisha utawala wa kipepo hapa duniani alipaa kwenda wapi? Waliosoma hii elimu kwa undani wanafahamu walipokwenda. Acha nikusomee kitabu cha Yeremia sura ya 7 na ule mstari wa 18. Atasema, watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake ukanda unga ili kumfukizia mikate malkia wa mbinguni. My God, malkia wa mbinguni. Alafu anasema na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Huyu malkia wa mbinguni ni miongoni mwa miungu ya giza. Sasa ona anavyoitwa, anaitwa malkia wa mbinguni. Kuna mahali ukisoma shetani anaitwa mkuu wa anga. Maanake hapo kwenye anga kuna sehemu fulani amejitengenezea ufalme. Ndo pale alikuwa akishindana yule malaika aliyekuwa akipeleka majibu kwa Danieli, hapo kwenye anga hapo anashindana naye. Kuna ufalme wake fulani amejitengenezea, kuna mbingu yake fulani amejitengenezea hapo. Ndio maana huku wengine wanaitwa malkia wa mbinguni. Maanake wale watu walikuwa wanaamini asilimia 100 yuko mbinguni, ameketi mahali fulani.
Na kwa nini walijiaminisha kwamba tunakwenda kufanya ibada kwa malkia wa mbinguni? Yamkini kuna watu waliwahi kuwachukua akawapeleka huko, akawaambia mimi ni Mungu na mbingu yangu ni hii hapa. Wakaja kuwaaminisha wengine, kwa sababu anapokuwepo Mungu wa giza mahali popote, anakuwa na nabii ambaye ataona mambo yake ili aje awaambie watu kwamba jamani, msione shaka, Artemi ni Mungu, nilimkuta kwenye kiti cha enzi huko mbinguni na majeshi ya malaika. Sasa uongo wa kwanza wa hizi shuhuda ni kwamba kuna watu ambao kwa asili ni watumishi wa Mungu, lakini kuna mahali wamejisahau. So wanachukuliwa na roho hizi za uharibifu. Na kuna wengine kama mfahamu ni kwamba kuna wachungaji, kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu ambao wanatumika na roho za wafu. Yaani mnaona ni mtumishi wa Mungu na ye anajua kabisa sina mkataba na giza, lakini anatumika na roho za mababu. Wale mababu wanampa upako ili aendelee kupoteza watu. Na anajihisi ni mtumishi wa Mungu. Wapo, si ndio wao wanakuambia ukaongee na watu waliokufa na sio dhambi? Wapo. Wapo kabisa. Sasa hiyo ni aina ya kwanza. Ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu lakini hajakaa vizuri na Mungu. Kwa haya maroho yanamletea maono au ndoto. Wakati mwingine anakuja kumchukua, yanampeleka kwenye eneo fulani aliko malkia wa mbinguni, yanamwonyesha hii ndo mbingu. Na shetani amekopi vyote vya mbinguni akaviweka hapo kwa malkia wa mbinguni. Amekopi vyote kwa sababu aliwahi kuwa huko mbinguni. Kwa hiyo utawakuta wazee 24 wa kuzimu, utakuta wenye uhai wanne ambao ni wa kipepo, na utakuta majeshi ya malaika hapo, kumbe ni malaika wa kuzimu. Alafu anakuambia ona pale Musa yule pale, kumbe Musa wa kutengenezwa. Na kwa sababu ufahamu sura ya Musa ilivyo, kwa sababu kipindi hicho ukuwepo, anakuambia Musa yule pale, kumbe ni jini. Daudi yule pale kwenye bustani, kumbe ni jini, na hata hiyo bustani ni utapeli tu fulani na vini macho vya giza. Alafu baada hapo anakuambia twende nikupeleke kuzimu. Anakupeleka na kuonyesha juu juu, hakuonyeshi zile siri za ndani. Alafu baada ya hapo unakuja duniani, unawaambia watu mashuhuda ambazo wakikuuliza maswali huna cha kujibu kwa sababu ulifanyiwa usanii. Sasa anaweza kuwa mtumishi wa Mungu ambaye hajakaa vizuri na Mungu akapelekwa huko. Na wakati mwingine anaweza kuwa ni mtu ambaye hajaokoka. Akaibuliwa tu akapelekwa huko. Alafu akaja akasema Mungu amenionyesha. Lengo lake ni nini hasa? Kuna watu wanasema oh, tunapona kupitia hivyo. Nisikilize, usijidanganye. Lengo la hizi shuhuda ni kuwafungamanisha watu na minyororo ya giza. Ndio maana wengi baada ya kwenda huko wameharibikiwa badala ya kupata maradufu. Kwa hiyo tunaongea kitu ambacho tunakielewa, tunachokisema. Sasa upande wa pili, uongo wa hizi shuhuda ni kwamba kuna maajenti wa kuzimu, yaani kuna watumishi na nawajua wote, nawajua kwa majina yao, ambao wenyewe ni maajenti wa kuzimu kwa asili, wana mikataba na kuzimu, ambao wanachukuliwa wanapelekwa huko au waliwahi kwenda kukaa huko kufanya ziara huko. Maana wanaojifunza falaki na uchawi kuna wakati wanapelekwa kufanya ziara kwenye maeneo tofauti tofauti. Anapelekwa huko. Kwa hiyo anakuja, kuzimu inamtuma, anatuma, haji kwa akili zake, kuzimu inamtuma. Nenda akasema wewe ni wa Mungu, umeonyeshwa hiki na hiki na hiki. Anapokuja kusema, wale wanaopokea, Biblia inasema mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wanaopokea wanapokea mauti. Ndio maana baada ya hapo wanaharibikiwa vibaya sana, na bado tu wanamng'ang'ania huyo mtumishi na kumuomba rehema. Kumbe anatumika na roho za mapepo. Biblia inasema kwenye mstari wa 18, je, watu hawa Biblia inasema kwenye mstari wa 18 kwamba watoto huokota kuni na baba zao washa moto na wanawake ukanda unga ili kumfukizia mikate malkia wa kuzimu. Watu wanaandaa ibada, watu wanaandaa vyakula, watu wanaandaa mavyombo, mavitu makubwa, wanamkaribisha aliyepelekwa mbinguni na kuzimu. Kumbe maandiko yanasema wanamkandia unga malkia wa mbinguni. Muwe makini sana. Sijasema wote wanaoleta hizi shuhuda ni za kuzimu, ila muwe makini, wengi wao ni wa kuzimu. Na atakapowapata ninyi wabishi, ndo mtakuja kuelewa hiki ninachokisema. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kumpiga wakati fulani, nikasema sio, watu wakaanza kuibuka midomo. Ghafla nikaanza kutafutwa na watu waliopata cha mtema kuni kwa huyo mtu. Sasa ni hao wa giza sasa wanachukuliwa. Huenda aliwahi kuwepo kanisani kwa cheo cha mchungaji, au alikuwa tu ni mtu tu wa kawaida kanisani.
Ila ana mikataba, ni agent wa kuzimu. Kwa hiyo wanamchukua, kwa sababu unajua huyu ni wa kanisani tunaye kila siku, basi ni Mungu kweli amemuonyesha. Huo ni upande wa pili. Ambapo hapo hapo kwenye upande wa pili, kipengele cha pili ni mchawi ambaye alikuwepo kuzimu huko, anaibuka anakuja duniani, anasema ni mtumishi wa Mungu. Kwa mfano alikuwa anatumika kule Dodoma kwenye madhabahu za giza, anakuja kuibukia Dar es Salaam. Hata alikozaliwa mchui hamjui, alipotoka hamjui, mchungaji wake hamumfahamu, anaibuka tu anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Anaanza kutengeneza ngome kwenye media, anatengeneza ngome kwa kutembelea makanisa mbalimbali, na anafunga hata akili za kumfuatilia chimbuko lake hamna, anawafunga na wakamata, wanaleta hizo shuhuda. Sasa Mungu amenituma nikemee vikali, lakini pia nionye uwepo wa hizi shuhuda, kuwa nazo makini sana. Zipo za Mungu na zipo ambazo sio za Mungu. Shetani anapoona kitu fulani kinapokuja kinavuta usikivu wa watu wengi waliookoka, naye atatengeneza mfano wa kile kitu ili awapoteze watu. Kwa mtaona mnavutwa na Mungu, kumbe mnavutwa na madhabahu za giza. Na unasema mbona nimepona? Lakini nikwambia matokeo yake utayaona mbele. Lazima kwa namna moja ama nyingine utakuwa na madhara kiroho. Japokuwa utasema ni vita tu, ni vita tu. Lakini kiuhalisia inakuwa hivyo. Muwe makini sana na hizi shuhuda. Muwe makini sana na hizi. Sio wote wanaosema ni wa Mungu. Kuna wengine ni wapigaji tu fulani wa pesa. Kuna wengine ni maajenti wa kuzimu kwa agenda ya kuwaweka watu chapa za mapepo, na wengi wamejikuta wanaingia kwenye neti na mitandao ya kuzimu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Mungu awabariki sana. Kazi yetu ni kuonya. Kazi yetu ni kutengeneza njia ya Bwana na kuyenyoosha mapito yake. This is Prophet Justine. Shalom.